Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24. Ikiwa tu umebonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, unakuwa hupitwi na taarifa zetu. E bana, unafahamu kwamba leo kulikuwa kuna mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, ambapo leo ulikuwa ni mchezo wa pili kwa Simba katika vile viporo vyake ambavyo alikuwa ameahidi kwamba atavila bila ndimu, ambapo kiporo cha kwanza alianza kula dhidi ya Dodoma Jiji na kufanikiwa kumfunga goli 2-1 pale mjini Dodoma. Sasa mchezo wa pili ulikuwa ni wa leo dhidi ya Azam FC, ambapo mchezo ulikuwa safi kabisa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Mkapa, ambapo mnyama Simba aliweza kutangulia kwa kumfunga Azam FC bao moja kupitia kwa Meddie Kagere Terminator baada ya kuwapatia goli safi Simba Sport Club. Baadaye akaingia mchezaji hapa anazungumzia Idi Nado, akapachika goli lingine, ikawa ni 1-1, ambapo alikuwa ni goli la kusawazisha. Baada ya muda kidogo Idi Nado kwa mara nyingine tena akamcheki golikipa Aishi Manula amekaa upande hupi na yuko vipi, akamtungua tena, ikawa ni 2-1, ambapo Azam akiwa na goli 2. Akaingia Tadeo baada ya kuumia Luanga, akaingia Mzamiru Yassin akaweza kufanya mabadiliko katika upande wa viungo na kuweza kuwakata ama viungo wa Azam FC na kuweza kufanikiwa kwa Miquissone kuwapachika bao Azam FC. Ngoma ikawa ni 2-2. Sasa nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu ambapo ulikuwa ni viporo ambapo havikuchezwa. Kwa kama unakumbuka awali, mnyama Simba alikuwa na pointi 38 huku Azam FC akiwa na pointi 32 akiwa nafasi ya tatu, Simba akiwa nafasi ya pili na pointi zake 38, huku nafasi ya nne ikishikwa na Biashara United akiwa na pointi 29 na Young African akiwa nafasi ya kwanza akiwa na pointi 44 akiwa na wazidi hapa pointi 6. Lakini mpaka sasa hivi ambapo mchezo huu umemalizika kati ya Simba na Azam, inapanda kwa nafasi moja ama anaongezeka pointi moja moja kwa kila mmoja, ambapo Azam FC anakuwa na pointi 33 na kubaki nafasi yake ya tatu, huku mnyama Simba akiwa na pointi 38 awali kabla ya mchezo huu ameongezeka alama moja hapa na kuwa na pointi 39 huku akizidiwa pointi 5 na Young African ambao wanaongoza kwa alama 44. Hiyo ni michezo ambayo imepigwa kwa siku ya leo na pointi ni hizo hapo ambapo umeweza kuziona ama umeweza kuzipata. Kwa tutegemee mnyama Simba anapoenda kuna mechi yake ya kimataifa, akirudi aweze kuendelea na michezo yake vyema, huku Young African wakijiandaa na Mbeya City. Tuone kama wataendeleza ubabe wao wa kuendelea kubaki kileleni. Hii hapa ni Winner Media, mimi naitwa Kidi na huu ndio msimamo wa ligi kuu.